Bitcoin hukumu yake katika sharia ni neno wengi wetu tumelisikia na pengine kuna baadhi labda hawajalisikia. Bitcoin ni nini? Imeanza lini? Falsafa yake iko vipi? Nini matunda yake? Nini salbiyati zake, hatari zake na riski zake? Nini hukumu yake katika sharia? Je, sisi twahitajia Bitcoin kama wanadamu, kama Waislamu? Bitcoin ni umla, ni pesa ambayo kwamba ipo katika mitandao, na maudhui tumeipa jina la Bitcoin kwa sababu ndio maarufu zaidi, lakini umla zenyewe zipo nyingi, wanaziita cryptocurrency. Ni umla ambayo kwamba inapatikana katika nini? Katika internet. Si moja wala si mbili wala si 10 wala si 200. Mpaka hivi tunazungumza sasa zishavuka 8,000. Kwa wakati huu tutazungumza, mwanzo ilikuwa ni 2009, hivi tunavyozungumza sasa hizi zishafika 8,000 na kila mwezi zaongezeka takriban 1,000, sijui tutaelekea wapi. Lakini ile ambayo kwamba imepata shuhra na imepata umaarufu zaidi ndio hii inayoitwa Bitcoin. Bitcoin ndio ilikuwa ya kwanza kuanzishwa. Imeanzishwa mwaka wa 2009 na mtu ambaye kwamba anajiita Satoshi Nakamoto. Nafikiri ukishalisikia jina lishakupeleka Japani moja kwa moja. Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto ni nani? Hajulikani. La ajabu, kitu kimevumbuliwa mwaka 2009, miaka 12 iliyopita ama 13, lakini mwenyewe hajulikani. Je, ni mwanamume ama ni mwanamke? Je, ni mtu ama ni majmua ama ni group ya watu? Je, ni mtu wa kawaida ama ni mukhabarati? Ni nchi hiyo ambayo kwamba inafanya hivyo? Allahu a'lam, hatuyajui yote haya, lakini kinachojulikana kuwa Bitcoin imeanzishwa 2009, alianzisha ni Satoshi Nakamoto. Lengo la kuanzisha umla kama hii ama pesa kama hii, kama anavyoeleza mwenyewe katika makaratasi aliyoandika, anasema ataka kupatikane muamala wa an-nidd bin-nidd, wanauita peer to peer. Hakutakikani taraf thalith, hakutakikani mtu wakati. Mimi nataka kufanya biashara na wewe, tuamiliane moja kwa moja popote utakapokuwa, inshallah uko hapa, uko nchi za mbali, moja kwa moja, peer to peer. Taib, kwa nini tufanye hivyo? Akamwambia kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, hatutaki kurefusha mambo. Taka mambo, kwa nini ufanye mambo marefu? Kwa sababu ukienda benki utaambiwa sijui utafute sijui declaration, mara sijui umeandikiwa cheki utaambiwa usubiri machua, mara yani kuna mambo marefu. Lakini mimi na wewe ni enter tu, ukishaipiga enter inakwenda kwenye blockchain, haya pa, kama ni sawa imeenda. Ni muda mfupi ambao kwamba unachukua. Alafu kwa nini tutajirishe mabenki na tuweza kuamiliana sisi mubashara? Wanaofaidika ni benki, atachukua nisba, kwa sababu kukifanywa transaction benki inastafidi, itachukua percentage fulani. Sasa kwa nini tutajirishe mabenki? Tuifanye moja kwa moja kati yetu. Kwa hivyo sababu kuu ilikuwa ni hii, pia tu pia, kuondoke taraf thalith, aondoke yule mtu wa kati na kati. Hawataki zile central banks ziwepo, ama banki kwa ujumla, iwe ni mtu na mtu mubashara. Lengo si baya kiupande fulani, lakini sheria haiangalii malengo peke yake. Kuna ghayat na kuna maqasid. Sheria afwan ina ghaya na ina wasila. Kuna lengo na kuna njia inayokufikisha katika ile lengo. Unaweza kuwa na lengo zuri, lakini njia ukatumia mbaya. Leo mtu kwa mfano aende akaibe kisha atoe sadaka. Kutoa sadaka lengo zuri, lakini njia aliyotumia ya kuiba ni sawa kisheria?
Kwa hivyo sheria zingatia zote mbili, ghayat na vile vile wasail. Na lilghayat ama lilghayat hukmu lilwasail, ile ghaya inachukua hukmu ya wasila, lile lengo linachukua hukmu ya njia. Ikiwa njia ni ya haramu na lengo pia limekuwa ni haramu, badala ya kupata thawabu ya kutoa sadaka utapata madhambi ya kuiba. Kwa hivyo hii ndio Bitcoin ambayo kwamba mwenyewe amejiwekea idadi maalumu. Idadi yake ni umla milioni 21. Umla milioni 21. Baada ya hapo kuisha, hakuna tena. Tutazungumzia Bitcoin, tumesema zipo nyingi, lakini ile ambayo kwamba ni mashuhuri zaidi, kuna Ethereum, sijui kuna Dogecoin, kuna B, ziko nyingi, majina tele tele, lakini ile ambayo kwamba imepata shuhura. Hizi milioni 21 zitaisha mwaka wa 2140. Ikifika 20 ama 2140 itakuwa ndio mwisho wa ta'din. Kuna kitu kinaitwa ta'din katika pesa kama hizi. Ta'din wanaita mining, yani kuna mahesabu fulani ambayo kwamba hufanywa na watu wa IT na programming, wakawa wanatatua vile vilioko katika system. Kwa hivyo kila muda wa dakika 10 alivyoipangilia mwenyewe Satoshi Nakamoto alivyoipangilia mwenyewe, kila muda wa dakika 10 kwa miaka minne ya mwanzo kuanzia 2009 mpaka 12 itakuwa inatoa 50. Kila dakika 10 inatoa Bitcoin ngapi? 50. Baada ya miaka minne, miaka minne inayofuatia, amepangilia kwa miaka minne minne, minne inayofuatia itakuwa inatoa nusu. Kila dakika 10 inatoa 25. Sisi tuko katika minne gani sasa? Tuko katika minne ya nne, sio ya 50 wala 25 wala 12. Katika wakati ambao kwamba tuko ndani yake ni miaka minne ya kutoa sita na robo. Kwa hivyo kila dakika 10 kunapatikana sita na robo. Kwa hivyo wale watu wa IT ambao kwamba ni mahodari katika programming, mahodari katika mahesabu, ndo wanafanya fanya yale mahesabu, anayepata taufiki ama anayefanikiwa akaweza kuifungua ile hisabu iliyofungika, basi ndo ameipata ile Bitcoin tayari. Na kila mmoja ambaye kwamba ni hodari katika fani kama hiyo anaweza kufanya. Kwa hivyo watu ambao kwamba wanafanya mining, kwamba wanajulikana kama miners, wapo katika nchi mbalimbali, lakini asilimia kubwa wanapatikana katika nchi ya China. Wanasema 65% ya amalia kama hii inafanywa wapi? Inafanywa China. Mwenyewe ameipangilia pesa kama ile kwa inaweza kugawanyika, inaweza kuchenjika. Kwa hivyo Bitcoin moja inagawanyika katika satoshi, hilo jina lake, satoshi milioni 100. Bitcoin moja inagawanyika satoshi milioni 100. Naam. Hii ndio taarifu mukhtasar ya Bitcoin. Taib, mimi nikitaka kununua, kuna kitu wanakiita e-wallet. Kwa hivyo utakuwa na hisabu yako, utakuwa na mfuko wako, lakini si kama mfuko wa kanzu wala mfuko wa shati. Ni mfuko wa kiinternet unatiliwa huko. Kwa hivyo yule anayenunua anaijua hisabu yake, na yule anayeuza anaijua hisabu yake. Kwa hivyo mwenye kuuza anamtumia mwenye kununua katika hisabu yake, lakini haiendi moja kwa moja. Hapa kuna kitu cha maajabu chapitia katikati, katika mambo ambayo kwamba yadhihirisha ushetani wa mwanadamu katika zama zetu. Kuna kitu hichi kinaitwa blockchain. Sio kitu cha kawaida, ndio ujue kuna watu wana dajjali nyuma yao. Ni system ambayo kwamba si ya kawaida, si rahisi mtu kwenda kuivunja.
Sio kwa haivunjiki, maadamu imetengezwa na mwanadamu inavunjika, lakini ni system ambayo kwamba ni ngumu sana kuweza kuivunja, blockchain. Sasa ile pesa, ile Bitcoin inatoka kwa mfuko e-wallet ya yule mwenye kuuza, inapita kwanza kwenye blockchain, inafanyiwa kwanza utafiti. Je, ni ya sawa ama ni feki? Ikiwa sio feki, ni ya sawa, ndo itakwenda kwa yule ambaye kwamba ananunua. Ilipoanza ilianza na thamani ndogo sana. Baadhi ya wenye kufuatilia wanasema bei yake mwanzo kabisa 209 ikianza ilikuwa ni 0.003. Wengine wanasema la, bali ni 0.001. Yani katika kila dola moja unapata Bitcoin 1000. Ilipoanza kwa dola moja unapata Bitcoin ngapi? 1000. Ikaenda mpaka kufika 2013 ikawa sasa Bitcoin moja kwa dola 1000. Angalia nakala, angalia imetoka wapi mpaka wapi. Kwa muda wa miaka 4 Bitcoin moja ikawa ni kwa dola 1000. Ilipofika 2017 imefika Bitcoin moja kwa dola 4000. 2017. Hivi saa hizi twazungumza inacheza katika dola 45,000. Yani Bitcoin moja milioni 4.5 za Kenya. Dola 45,000. Na hapa imeshuka. Miezi miwili iliyopita ilikuwa inacheza 65,000. Sasa hii mfanya kushuka tu, ilikuwa katika milioni 6 kwenda 7. Sasa huku kushoot kwa ghafla hivi, kupanda kwa namna hii kunaonesha kuna hatari nyuma hichi kitu. Na ndio maana maulama wengi wakawa hawakitolei hukumu cha kukiruhusu, kwa sababu kuna ghumudh, kuna jahala, kuna gharar, kuna mambo ambayo kwamba hayako wazi, hakuna transparency, hakuna shafafia katika muamala wake. Kuna vitu vingi ambavyo kwamba vinachanganya akili. Kwa hivyo kiufupi, taarif, definition ya Bitcoin ni kuwa ni umla, ni pesa, lakini sio pesa hii ambayo kwamba twaijua ya makaratasi tunaishika. Na kama tunavyojua wanadamu wamepitia marahil mbalimbali katika masala ya pesa. Walikuwa mwanzo wakifanya mukayadha, wakibadilishana bidhaa, wakija baadaye wakawa wanatumia dhahabu na fedha kama dinari na dirham, kisha ndo baadaye kukaja hizi pesa tunazozitumia za noti, na tulipotoka hapo tukaingia katika kurutu al-i'timan, katika pesa ambazo kwamba ni kadi hizi ambazo kwamba tunazitumia kama ni Visa, ni Mastercard. Si pesa watembea nayo, lakini ni kadi, ukisha swipe hivi tayari ishalipa. Na sasa ndo tumefikia katika marhala wa cryptocurrency, umla hii ya internet.